Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hatuna budi kukushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, siku mbili zilizopita kulikuwa kuna taarifa ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ikisema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wamefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Ikumbukwe miezi kadhaa iliyopita mwanamuziki Diamond Platnumz alitutambulisha kuwa Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wake ana ujauzito ambao kwa kipindi kile ulikuwa una miezi 7 na alikuwa amebakisha miezi miwili pekee ili aweze kupata mtoto wa kiume kwa mujibu wa maelezo yake yeye. Lakini siku ya juzi ndio siku pekee ambayo kulikuwa kuna trend kwa taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zikisema Tanasha Donna, mpenzi wa mwanamuziki Diamond Platnumz, amefanikiwa kujifungua mtoto wa kiume katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni moja kati ya stori kubwa ambayo ilikuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo baadhi ya peji mbalimbali za Instagram pamoja na baadhi ya vyombo vya habari viliweza kuripoti taarifa hii ya Tanasha Donna kuweza kujifungua. Lakini jambo kubwa ambalo lilianza kushangaza watu ni pale tu ambapo Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuwa wakimya tofauti na awali. Ikumbukwe mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sasa ana watoto watatu ambao wanatambulika. Kuna watoto ambao walifanikiwa kuzaa na mwanadada Zari the Boss Lady, lakini pia kuna mtoto ambaye alifanikiwa kuzaa na Hamisa Mobetto. Lakini tetesi ambazo zipo pia, inasadikika pia mwanamuziki Diamond Platnumz ana mtoto ambaye yuko Mwanza. Huyo ndio first born ambaye aliweza kumzaa huko jijini Mwanza, lakini ni mtoto ambaye hana mawasiliano mazuri na baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini watoto ambao wanatambulika zaidi ni watoto watatu pekee. Na kipindi ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kumpata Princess Tiffah ambaye ni mtoto wake wa kwanza, wote tuliweza kushuhudia Diamond Platnumz alikuwa kwenye furaha kubwa zaidi, ambapo alikuwa akionekana akimposti zaidi, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wote ambao walikuwa wanamzunguka Diamond Platnumz wote kwa pamoja walikuwa wanafurahia ile furaha ambayo alikuwa nayo Diamond Platnumz. Wote walikuwa wakimposti sana Princess Tiffah, lakini pia hata ujio wa Prince Nillan ulikuwa ni ujio ambao uliamsha popo. Yaani watu wengi zaidi walikuwa wanamposti mtoto huyo, lakini pia walikuwa wanashare taarifa ya kupatikana kwa mtoto huyo wa pili wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia hata baada ya Hamisa Mobetto na yeye kuweza kujifungua mtoto wa kiume ambaye ni Dylan, tuliweza kushuhudia upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz uliweza kushare taarifa hizo, lakini pia Mama Dangote aliweza kuonekana hospitalini ambako alikuwa akijifungua mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa jambo kubwa ambalo limeendelea kushangaza watu ni kwamba ujio wa mtoto wa Tanasha Donna umekuwa ni ujio wa tofauti kidogo, kwa sababu tumeweza kushuhudia katika familia ya mwanamuziki Diamond Platnumz kumekuwa kimya kidogo, hakuna taarifa zozote ambazo zimekuwa zikiendelea kutrendi kama ambavyo alikuwa amezoeleka mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini ndugu jamaa na marafiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz pia wamekuwa kimya pasipo kushare taarifa zozote za mtoto huyo ambaye inasemekana amezaliwa siku za hivi karibuni. Lakini pia mwanadada Tanasha Donna all the way from 254 alikuwa kimya kwa kipindi cha mwanzo, lakini baadaye baada ya mambo kuendelea kuwa makubwa zaidi, akaamua aweze kuibuka na kuwaambia Watanzania kuwa yule mtoto ambaye alikuwa anapostiwa sana alikuwa akihusanishwa kuwa ni mtoto wa Tanasha Donna, sio wa Tanasha Donna. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Tanasha Donna aliweza kumposti mtoto huyo kupitia Insta story na akaweza kusema, jamani, huyu mtoto sio mtoto wangu. Huu ni ujumbe wa mwanadada Tanasha Donna ambao ulishangaza watu wengi zaidi, ambapo baadhi ya watu walikuwa tayari wanaimani kuwa mwanadada Tanasha Donna tayari amekwisha kujifungua mtoto wa kiume, na je, kwa nini amekataa na kusema yule sio mtoto wake? Hili ni moja kati ya jambo kubwa zaidi ambalo limeendelea kuumiza vichwa vya mashabiki mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia siku ya nyuma mwanamuziki Diamond Platnumz yeye Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika uliyemgoja kaja. Huu ni ujumbe mkubwa sana ambao baadhi ya watu na mashabiki mbalimbali wa Diamond Platnumz walienda mbali zaidi na kusema kuwa huenda Tanasha Donna kweli ameshajifungua mtoto wake wa kiume, na ndiyo sababu kubwa ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kudiliki kusema kwamba uliyemgoja kaja. Lakini baadaye tumeweza kushuhudia Tanasha Donna ameweza kukanusha taarifa hizo, lakini watu bado wameendelea kubaki na msimamo ule ule wa kwamba Tanasha Donna amejifungua mtoto wa kiume na huenda ameendelea kufanya siri ili tu mtoto wake asiweze kujulikana mapema. Lakini pia unaambiwa kwa upande wa dini ya Kiislamu wengi wanapenda kushare taarifa za mtoto pindi tu atakapofikisha 40. Wengi wamediriki kusema huenda mwanadada Tanasha Donna yeye anasubiria 40 za mtoto zifike na ndipo aweze kushare taarifa ya mtoto wake huyu ambaye ameweza kumpata. Jambo kubwa ambalo limeendelea kuwadhihirishia watu kwamba huenda Tanasha Donna 100% ameshajifungua ni kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya mwaka huu 2019 mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kusikika akisema kwamba Tanasha Donna ana ujauzito wa takribani miezi 7. Sasa ukipiga mahesabu kutoka tarehe 7 ya mwezi wa 7 mpaka siku ya leo ni kwamba miezi 9 inakuwa tayari imeshatimia kabisa na inazidi. Sasa jambo ambalo limeendelea kuwashangaza watu ni kwamba je, kwa nini Tanasha Donna ameweza kukataa na kusema kwamba hajajifungua mtoto? Na je, kama ni ukweli Tanasha Donna hajajifungua mtoto, basi huyo mtoto wake atakuwa ni miongoni mwa watoto wa ajabu, kwa sababu Tanasha Donna mpaka leo ameweza kutimiza miezi 9 neti. Na kama Tanasha Donna atakuwa kweli hajajifungua, basi mtoto wake atakuwa ana zaidi ya miezi 9 tumboni. Hili ni jambo jingine ambalo limeanza kuwashangaza watu wengi zaidi na kusema kwamba je, kwa nini mtoto wa Tanasha Donna akae zaidi ya miezi 9 tumboni? Ni moja kati ya swali gumu zaidi ambalo haliwezi kupata jibu kiurahisi zaidi, lakini unaambiwa Tanasha Donna uamuzi ambao ameamua kuuchukua ni uamuzi huo wa kuwaambia Watanzania kwamba kwa sasa bado hajapata mtoto yoyote. Lakini unaambiwa ndugu jamaa na marafiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz wenyewe kwa chini chini wanasema kwamba Tanasha Donna amejipatia mtoto wa kiume na amefanana sana na Nasibu Abduli. Lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz yeye hajulikani yuko upande gani, upande wa Tanasha Donna wa kukataa kwamba wamejipatia mtoto, lakini pia hajajulikana kama yuko kwenye upande wa Watanzania ambao wamediliki kusema Tanasha Donna tayari amejifungua mtoto wa kiume. Siku ya jana mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kushare video kadhaa ambazo zinamuonesha yeye pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna wakicheza kwa mbwembwe, wakicheza kwa madoido wimbo wa Yope Remix ambao Diamond Platnumz ameshirikiana na msanii Innoss'B kutoka nchini Kongo. Unaambiwa katika video hii anaonekana Tanasha Donna bado mjamzito na mimba yake inaonekana bado ni kubwa na tumbo lake analishika kwa mbwembwe na madaha zaidi. Lakini pia watu wameanza kudiliki na kusema kwamba huenda yale maneno ambayo aliweza kuyaongea mwanadada Tanasha Donna kwamba bado hajajifungua huenda yakawa yana uhalisia 70%, kwa sababu katika video hii Tanasha Donna ameonekana bado ni mjamzito, na unaambiwa lengo la mwanamuziki Diamond Platnumz kuupload video hiyo ni kuwadhihirishia watu kwamba huenda kile kitu ambacho alikiongea Tanasha Donna ni kwamba kweli bado hajaweza kujifungua. Lakini pia upande wa pili umediliki kusema huenda hiyo itakuwa ni video ambayo ilirekodiwa muda mrefu kabla ya mwanadada Tanasha Donna kujifungua, na Diamond Platnumz ameamua kuipost ili tu kuwazuga Watanzania ili waweze kumwamini Tanasha Donna kwamba hajaweza kujifungua. Lakini pia watu wengi wameendelea kujiuliza maswali mengi zaidi. Kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha Donna wameendelea kufanya siri kuhusiana na mtoto wao huyu ambaye Watanzania wanaamini kuwa Diamond Platnumz amejipatia kutoka kwa Tanasha Donna, na taarifa za awali zilisema kwamba Tanasha Donna amejifungua hospitali ya Aga Khan.
Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, mwanamuziki Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapenda sana watoto. Katika mahojiano yake yote ambayo amekuwa akiyafanya siku zote, mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akisikika akisema kwamba yeye anapenda sana watoto na ndoto yake yeye ni kuwa na watoto wengi zaidi. Na ikumbukwe mpaka sasa Diamond Platnumz ana watoto takribani 4. Ingawa yule mtoto wa nje bado hajadhihirika bado, lakini unaambiwa Diamond Platnumz ndoto yake ni kuwa na watoto wengi zaidi. Sasa kitendo cha Diamond Platnumz kuendelea kumkataa mtoto ambaye inasadikika amezaliwa, lakini wenyewe wanasema bado hajazaliwa. Hiki ni kitendo ambacho kimeendelea kuwaacha midomo wazi mashabiki zake na kuanza kujiuliza maswali tata kwamba kwa nini Diamond Platnumz alisema anapenda watoto, na je, ni kwa nini Diamond Platnumz anaendelea kumficha mtoto wake huyu ambaye ameweza kujipatia kutoka kwa mrembo Tanasha Donna all the way from 254. Lakini swali kubwa ambalo watu wengi wameendelea kujiuliza zaidi ni kwamba je, mtoto wa Tanasha Donna atakuwa na zaidi ya miezi 9 tumboni? Na je, kwa nini awe na zaidi ya miezi 9 tumboni? Hili ni swali kubwa ambalo watu wameendelea kujiuliza kuhusiana na mtoto wa Tanasha Donna pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau wa muziki mzuri, lakini pia ukiwa kama ni mshabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, basi unaweza uka drop comment yako hapo chini ukaniambia, je, unahisi Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wameshajipatia mtoto wao?